Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Gilly Bonny Online TV, kazi yetu ni kukulisha taarifa mbalimbali ambazo tunazipata. Bwana, kile chama ambacho kimewahi kuongozwa na Tundu Antipas Lissu, alafu akamwachia nafasi Fatma Karume, wote hao ni mawakili na wanasheria. Alafu Fatma Karume yeye akamwachia mwingine kiongozi huyo anaitwa Rugemeleza AK Nshala. Kimeipongeza serikali kupitia kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais na utawala bora na mwanasheria mkuu wa serikali. Unaona bwana? Fatma Karume sikumuona kama anapongeza ise, lakini rais huyu wa jumuiya hii ya wanasheria Tanganyika TLS naona yeye amepongeza. Fatma Karume alikuwa pongezi, na ni vitu viwili tofauti kwa sababu ni viongozi wawili tofauti pia, lakini ndio uungwana unaotakiwa kwamba serikali inapofanya vizuri unaipongeza, inapofanya vibaya unaisema kiasi chake, wanajirekebisha na maisha yanaenda. Na ndio maana ya tunapozungumza ishu za utawala bora na masuala mengine ya uhuru wa kuzungumza na bla bla nyinginezo nyingi nyingi sana. Pongezi kwa waziri wa nchi ofisi ya Rais na utawala bora na mwanasheria mkuu wa serikali. Na kusomea kama ilivyoandikwa. Taarifa hii imetumwa kwa vyombo vya habari na Gilly Bonny Online TV tukaipokea. Jumuiya ya Wanasheria Tanganyika TLS ni jumuiya ya wataalamu wa sheria wa Tanzania bara iliyoanzishwa kwa sheria bunge namba 307 ya mwaka 1955 54 54. Kazi kuu ya jumuiya hii ni pamoja na kutetea na kulinda na kuboresha mazingira ya kazi na wanataaluma wa sheria, kutoa ushauri kwa masuala ya kisheria kwa serikali na mahakama, pamoja na kusaidia umma wa Watanzania katika masuala yote yanayohusu sheria. Kwa niaba ya Baraza la Uongozi la TLS, napenda kuipongeza serikali, hususan waziri wa nchi ofisi ya Rais na utawala bora na mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwongozo waliotoa katika mkutano wa 15 wa bunge tarehe 15 mwezi wa 4 2019, wakati waziri wa nchi ofisi ya Rais na utawala bora akiwasilisha bajeti ya wizara yake. TLS inaipongeza serikali kwa kutoa mwongozo huo na kukemea vikali viongozi wa serikali, hususan baadhi ya wakuu wa mikoa na wilaya ambao kwa muda mrefu licha ya maelekezo ya serikali wamekuwa wakitumia madaraka yao vibaya bila kufuata taratibu za kisheria kwa kukamata na kuwaweka wananchi kizuizini. Aidha, pamoja na kuwako kwa mwongozo wa kisheria, TLS inampongeza mwanasheria mkuu wa serikali kwa kutoa waraka na kusambaza kwa wahusika wote kama ilivyonukuliwa toka kwenye majibu ya waziri wa nchi ofisi ya Rais na utawala bora ndugu George Mkuchika. Wito wetu kwa mwanasheria mkuu ni kumtaka kusambaza waraka huo kwa vyombo vya habari na wananchi ili wananchi wote waufahamu na waweze kuhoji pale madaraka yanapotumika vibaya. Kwa muda mrefu sasa TLS na wanachama wake wamesikitishwa sana na mwenendo huo wa baadhi ya wakuu wa mikoa, wilaya na hata baadhi ya watumishi wa serikali hususan jeshi la polisi kwa kutumia madaraka yao vibaya na kuwaweka kizuizini wananchi na mawakili kinyume na utaratibu uliowekwa na sheria. Vitendo hivi ni uvunjifu wa sheria na katiba za nchi yetu, kwani havitokani na mtu au wakili kuwa atatenda kosa, bali kwa lengo la kuwakomoa na kuwatisha na kujikuza. TLS inatathmini uhusiano bora wa taasisi zote za serikali, lakini haitasita kuwataka wanachama wake na wananchi kuwashtaki viongozi wa serikali ambao wanakiuka sheria, ikiwa ni pamoja na kuwaweka ndani mawakili na wananchi ambao hawajafanya kosa lolote lile la jinai wala kuhatarisha amani. TLS inasisitiza kuwa katiba ya nchi yetu inatoa hakikisho la watu kuwa huru, na kuwa na uhuru huo tu unaweza kuingilia tu pale mtu anapokuwa ametenda kosa la jinai na si vinginevyo. Utawala wa sheria unadai kufuatwa kwa sheria za watu wote, ikiwamo viongozi wote wa serikali, viongozi wa polisi na polisi wetu kwa kweli ndio ambao wanatakiwa kuwa mfano wa kufuata sheria. Kufuatwa kwa sheria hujenga imani kubwa sana kwa serikali, mahakama na bunge, na huchagiza utawala bora ikiambatana na ustawi wa nchi kiuchumi, kijamii na kisiasa. Ubabe kuondoa imani ya wananchi kwa serikali, mahakama na bunge Lao. Aidha, tunaipongeza serikali kwa kuwakumbusha viongozi wote kuheshimu misingi ya katiba ya utengano wa mamlaka, kutoingilia mihimili ya serikali, yani separation of power. Tunasema kwa muhimili pekee wenye mamlaka ya kuamua migogoro baina ya watu au watu na serikali ni mahakama na si wakuu wa mikoa au wilaya. Hivyo kesi zinazopelekwa mahakamani ni za mahakama pekee, ndiyo yenye kauli, mahakama pekee ndio yenye kauli ya mwisho juu ya kesi hizi na si kiongozi yoyote yule wa serikali. Na kama kesi inaamuriwa na mtu au kiongozi hajaridhika na haki ya kukata rufaa kwa mahakama ya juu na ile inayoamua ya kufikia mahakama ya rufani. TLS haitakaa kimya pale ambapo misingi hiyo inakiukwa na inawataka wananchi kutokaa kimya, bali kuchukua hatua ipasavyo kuhakikisha kuchukua hatua zipasazo dhidi ya wote waliokiuka sheria za nchi zetu eti kwa vile ni wakuu wa mikoa au wilaya. Mwisho, tunashauri ofisi ya Rais na Utawala Bora pamoja na mwanasheria mkuu zitoe mafunzo ya msingi ya sheria na katiba kwa viongozi na watumishi wa umma na juu ya kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya utawala bora na uhuru wa kutegemeana na mihimili ya dola. TLS kama ilivyowajibu kwa kuishauri serikali, tunapenda kueleza wazi tuko tayari kushirikiana na ofisi zote mbili na ofisi zingine za serikali katika kutoa mafunzo hayo, lakini pia katika kuhakikisha utawala wa sheria unafuatwa hapa nchini na hata haki haswa kwa wananchi wa kipato cha chini inapatikana kwa wakati. Hii imetolewa jijini Dar es Salaam na kutumwa kwa vyombo vya habari na Dr. Rugemeleza AK Nshala. Huyu ndiye rais wa TLS mpya aliyechaguliwa kuchukua nafasi ya Fatma Karume. Bwana, sasa tujikumbushe jinsi ambavyo waziri huyu wa masuala haya ya utawala bora anaitwa George Mkuchika alivyotoa mwongozo pale bungeni kuhusiana na wale wakuu wa mikoa, wilaya na viongozi mbalimbali wa serikali ambao wanajichukulia maamuzi ya kuwasweka rumande viongozi mbalimbali wa siasa, wananchi na watu wengine wa kawaida. Tuipate hii alafu utanipa maoni yako. Huyu hapa George Mkuchika, Mheshimiwa Waziri.
Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanapotumia mamlaka yao ya kuweka mtu mahabusu kwa saa 48 na 28, wazingatie sheria ya tawala za mikoa. Maelezo ya serikali kama nilivyoeleza huko nyuma, ni kweli sheria ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ya mwaka 97 inawapa mamlaka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kumweka mtu ndani pale inapothibitika anahatarisha amani. Naomba waheshimiwa wabunge tumsikilize hii sheria inavyosema, na waomba na huko waliko wanisikilize. Mtu anawekwa ndani kama amehatarisha amani, sio watu wanadaniana madeni huko, huyu hataki kunilipa, unampeleka kwa mkuu wa wilaya, unampeleka kwa mkuu wa mkoa, unamweka ndani.
Hotuba ya ofisi ya Rais hapa.
Wanadaiana, hawajahatarisha amani. Sasa kwa hiyo hilo la kwanza, mtu asiwekwe mpaka amehatarisha amani. Aidha, mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya akitekeleza sheria kinyume na utaratibu anaweza kuchukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na yeye mwenyewe kushtakiwa binafsi. Tumekemea hili jambo, tukakemea, tukakemea. Mwanasheria mkuu wa serikali hatomtetea mtu aliyovunja sheria makusudi kumweka mtu ndani bila sababu. Wazungu wanasema unlawful confinement. Umeshughulika na unlawful confinement, umetumia sheria hii vibaya, utapelekwa mahakamani na huyo uliomweka ndani, na mwanasheria mkuu wa serikali hatokuja kukutetea. Lakini namshukuru sana mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi wengine tumeeleza kisiasa, mwanasheria wa serikali sasa ametoa waraka kwa wale wote waliopewa mamlaka ya kumweka mtu ndani. Kila mmoja ana barua ya mwanasheria mkuu wa serikali, na mimi amenipa nakala nayo ikieleza ni mazingira yepi mtu anaweza kuwekwa ndani.
Na ameeleza so emphatic. Moja, ujiridhishe kwamba ametenda kosa la jinai. Pili, uhakikishe kwamba asubuhi unaweka in writing, unaweka kwa maandishi kwa nini umemweka ndani. Na mimi nimesema humu ndani mara nyingi, government moves on paper. Hawa watu wengi hao wanawekwa ndani, kauli tu, weka ndani, weka ndani. Ukimwambia hebu niandikie, hebu niandikie, hawataki. Kwa hiyo sheria inasema lazima awekwe maandishi. Sheria inasema asubuhi yake afikishwe mahakamani. Lakini lingine nataka nimalizie kuwaomba wenzangu mwenye madaraka kama haya, utawala bora unasema kesi ikiwa mahakamani, DC hasikilizi, waziri hasikilizi, waziri mkuu hasikilizi. Sheria ya mahakama inasema mahakama ya chini uamuzi wake unaweza tu kutenguliwa na mahakama ya juu. Wenzangu wengine wamejiingiza katika matatizo haya katika mambo ambayo tayari yalishahukumiwa mahakamani. Acheni, acheni, acheni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.